Sijamchumbia mtu baada yako. Unapaswa kujua ya kuwa nilijiongezea majukumu kazini ili tu kujivuruga nisiwaze juu yako. Malomo, najua hutoliamini hili, lakini moto ulio moyoni mwangu haujawahi kuzimika.
Ni kuwa biashara ya teksi ina pesa tena nyingi sana na inatosha kwa kila mtu. Siwezi kuitumia nafasi yangu kuwanyanyasa. Mimi sitakuwa mbinafsi kujitajirisha mimi mwenyewe na ndugu zangu. Nataka na nyie mzihudumie familia zenu pia. Nina hayo ya kusema. Asante. Na Besita, unamaanisha nini?
Hata kipofu anaona kuwa una udhaifu mwingi sana kaka. Unachukulia mambo kirahisi. Naona unasahau kuwa hii ni biashara ya teksi.
Sambulo, unajaribu kusema kuwa sijui kile ninachokifanya?
Nasema kuwa wewe ni mwenyekiti.
Kwa hivyo
inafaa kuonekana. Na kama familia yako lazima tufaidike, sio kila wakati kudhalilika.
Mambo hayaendi hivyo Sambulo. Kazi yangu ni kuhakikisha huu mfumo unafanya kazi na unatunufaisha sisi sote. Siku zote ni lazima tuwe na watu upande wetu. Ndio maana nimekalia
Na hiyo nafasi yako haina maana kaka, haina maana.
Richard, mambo gani haya? Unataka watu tukamatwe?
Dada, Mkuu, wewe ni nani?
hamkagui watu siku hizi?
Mimi nafanya kazi hapa tu, hakuna kitu kingine.
Sikiza, ni mwandishi wa habari na huenda anashughulika kutufichua sisi sote hapa. Mume wangu atasema nini baada ya kupata hizi habari?
Dada, tafadhali nakuomba tulia. Nitashughulikia hili swala. Sikiza. Pelekeni nje.
Toka uende.
Richard, Mungu wangu, unajua mimi ni mwanasheria na kama anayosema ni ya kweli, nitaipoteza kazi yangu.
nenda.
Unajua nini mpenzi? Nilikuambia ubaki na mimi utaona maajabu. Hujaona kitu bado wewe.
Hizi pesa zote ni zetu.
Mungu wangu.
Unajua nini Ngoba?
Jamani.
Mimi na wewe tunaweza kuiteka hii dunia.
Unaweza kusema hivyo tena mapenzi, ila unajua nini? Tushushe chini sasa.
Kaka, umemwona Ngoba? Hapana Dhemba, msaidizi wangu.
Hapana madam.
Anawezaje kunifanyia hivi mimi?
Kwani amefanya nini?
Sikiliza, geuza hii hoteli juu chini, mtafute Zule.
Sawa.
Tafadhali mtafute.
Hizi keki nazo hazijatokea vizuri, lakini pia angalau sio mbaya sana. Wewe unafanya nini tena?
Oh, nazionja. Taki uje kutilia watu sumu.
Mwehu wewe.
Hivi hata unajua unachokifanya? Baadhi zimekauka sana, zingine zimeungua. Takataka.
Msikie anayeongea. Sijaoka miaka na miaka, kumbuka. Na wewe ulishindwa kabisa kuninunulia jiko la umeme lenye oven. Kwa hivyo unatarajia mimi nifanye miujiza?
Jiko la umeme? Kivipi? Hatukuwa hata na umeme.
Tafadhali usiniletee Kiswahili kingi, umefeli hata kama hatuna umeme.
Hii nini tena?
Nini hii? Hizi ni keki za stimu. Ni nini hii? Ni nini hii?
Wacha, unafanya nini?
Ni nini hii tena? Nini?
Haya, unajua nini? Hakuna mtu anaweza kuficha kitu kwa mke wangu. Ni kama mbwa wa polisi ananusa vitu.
Unaniita mbwa sasa, sio?
Bado kuna majani kidogo yamebakia. Ikiwa mnataka mnaweza kugawiana muoke pamoja.
Hivi mnaona nini mlichokifanya? Tutafanya nini na hivi vitu sasa?
Nini?
Kawe, kawe, kawe. Tulia, mnafanya kitu gani nyie?
Mmeingiwa na nini nyie? Mmepatwa na nini?
Una shida gani sasa?
Nauliza mfanya nini?
Niache mimi. Mwambie kaka mkubwa mfanya nini wewe?
Nimefanya nini? Nimefanya nini nakuuliza?
Nimesema acha.
Wewe ni mjinga.
Wewe kuwa na subira.
Sawa sawa.
Mambo hayo. Sasa kaka, hiki ndicho ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe. Na sio zote hizi.
Umepata wapi pesa yote hii?
Hapana. We wacha kuuliza maswali mengi Makeba. Cha msingi hiki ndicho kiasi unachohitaji kwa ajili ya malipo ya kamishna, si ndio?
Yaani hata sijui. Njoo hapa.
Hata usijali Makeba, usijali.